Kuna msemo unasema mafanikio ya mwanaume nyuma yake yuko mwanamke. Leo tumekutana na mwalimu wa mafundisho ya mahusiano na ndoa, tunataka tuzungumze naye swala hilo. Mwalimu, habari yako?
Nzuri kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Kuna hili swala ambalo linatajwa sana kwenye jamii yetu ya Kiafrika kwamba mafanikio yoyote ya mwanaume nyuma yake yuko mwanamke. Huu msemo wewe unaonaje? Uko sahihi ama watu tu wanajaribu kuzungumza ili kuweza kujipatia namna tu ya kuzungumza mbele ya jamii?
Labda kwanza nianze kusema kwamba huu ni msemo ambao umekuwa ni maarufu sana. Ni msemo ambao kila kona unapopita unasikia watu wakizungumza kwamba nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke. Ni kitu ambacho kinasikika sana. Ni msemo ambao naweza nikasema kwamba umejizolea umaarufu. Sasa kwa namna moja au nyingine msemo huu una ukweli ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukapiga picha au unaweza ukaangalia baadhi ya wanaume ambao wameonekana kupiga hatua fulani kwenye maisha yao. Ukifuatilia utakuta kwa namna moja au nyingine kuna mtu ambaye yuko nyuma, either anawaombea, anawatia moyo au anawapa encouragement kwamba waendelee kupambana na kufanya bidii katika kazi wanazofanya. Lakini sio hivyo tu. Mimi kwa sababu nimekuwa sasa nikifundisha au nikitoa elimu kwenye eneo hili la mahusiano kwa muda mrefu, nilichukua hatua moja zaidi ya kufanya utafiti, ambapo mwaka 2023 nilifanya utafiti nikitaka kuangalia au kupima ufanisi wa mahusiano ya ndoa katika karne hii ambayo tunaishi, karne ya 21. Unajua hii karne ambayo tunaendelea nayo ni karne ya 21, na ukiangalia vitu vingi vinavyoendelea kutokea kuna utofauti mkubwa na zile karne zingine zilizopita. Kwa hiyo niliamua kuchunguza kwamba kwenye eneo la mahusiano ya ndoa ufanisi ukoje tukilinganisha na karne zingine zilizopita. Kwa hiyo nilifanya utafiti, na katika ule utafiti niliofanya kulikuwa na maswali takribani 10 ambao nilikuwa ninawahoji wale watu ambao nilikuwa nawafanyia utafiti. Na moja kati ya swali ambalo nilipata nafasi ya kuzungumza na watu na kuwahoji lilikuwa ni swali linauliza kwamba ni nani mwenye mafanikio, yale mafanikio ya kimwili lakini pia na mafanikio ya kiroho, kati ya mtu aliyeoa na yule ambaye hajaoa, na yule aliyeolewa na yule ambaye hajaolewa. Sasa majibu yalikuwaje kwenye utafiti huu? Majibu ya utafiti huu yalikuwa hivi kwamba 84% ya watu niliowafanyia utafiti wao walisema kwamba mtu aliyeoa au kuolewa au mtu aliyeoa au kuolewa anaweza kuwa na mafanikio zaidi kuliko yule ambaye hajaoa au kuolewa. Lakini pia kulikuwa na asilimia zingine 8 ambao wao hao walisema kwamba mtu ambaye hajaoa au hajaolewa anaweza kuwa na mafanikio zaidi. Zingatia kwamba ni 8%. Lakini asilimia zingine 8 ili kukamilisha zile 100% wao walisema kwamba mtu yeyote aidha aliyeoa au ambaye hajaoa na au mtu ambaye hajaolewa au ambaye hajaolewa kwamba naye anaweza kawa na mafanikio. Kwa maana hiyo sasa mchanganuo wa matokeo katika asilimia ilikuwa hivi kwamba 88% wao walizungumza wakatanabaisha kwamba mtu aliyeoa au kuolewa anaweza kuwa na mafanikio zaidi. Lakini pia 8% wao wakatanabaisha kwamba mtu ambaye hajaoa wala kuolewa. Na 8% zingine za mwisho wao walisema kwamba yeyote, whether aliyeoa au ambaye hajaoa.
Mwalimu, nikukatishe kidogo. Huyu mwanamke anayetajwa yuko nyuma ya mafanikio ya mwanaume ni mwanamke wa namna gani? Je, ni mama mzazi ama ni mke kwa maana ya mwenza?
Ninashukuru sana kwa swali zuri. Msemo huu unapozungumza kwamba nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kwamba kuna mwanamke, si mama mzazi na wala sio dada na wala sio rafiki. Msemo huu umejikita zaidi katika kumzungumzia mwenzi wa maisha.
Ukisema mwenzi wa maisha ndo mtu anayempelekea mtu anafanikiwa. Mimi nafikiri hapa labda ni mama mzazi wa mhusika anaweza kupelekea mafanikio ya kijana wake na sio mwenza, kwa sababu mwenza ni mtu tu ambaye anakutana naye tayari amefanikiwa, amekuwa ana akili, anajitambua na kadhalika.
Nataka ufahamu kwamba kati ya vitu ambavyo vinaweza kuchochea mafanikio ni hisia. Sasa na hisia zenye nguvu zaidi ni zile hisia za kimapenzi. Sasa nataka nizungumze hivi, Kwamba mtu ambaye anaweza akazituliza hisia za mtu za kimapenzi sio mtu mwingine, ni yule mwenzi wa maisha. Kwa maana kama ni mwanaume manake mwanamke, na kama ni mwanamke basi mwanaume. Sasa watu wengine wote ambao wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwa mtu fulani, lakini hawawezi kutuliza zile hisia za kimapenzi. Na ndio maana labda nimalizie kidogo kwenye ule utafiti wangu. Kwenye ule utafiti niliofanya, watu ambao walitoa majibu ambao wanaingia katika zile 84%, wao walienda mbali zaidi, hasa mmoja ambaye nilimhoji tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023. Yeye alizungumza akasema kwamba mtu anapokuwa na mahusiano ya ndoa na ile ndoa yake ikawa na furaha na amani, kwamba huyu mtu anaweza kuwa na ufanisi mkubwa katika kazi kuliko mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na wale mahusiano yake yanamsumbua. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapokuwa emotional settled, kwamba katika masuala ya kihisia mtu anapokuwa na utulivu, hiyo inampa nguvu kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Lakini sio hivyo tu, na hata kile anachokipata kinaingia moja kwa moja kwenye matumizi yaliyo sahihi. Kwa hiyo kunakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuweza kufanikiwa kuliko mtu ambaye yupo emotional, kwamba kihisia hajatulia, ana mambo mengi sana yanamsonga kihisia, lakini pia hiyo itaenda kuathiri ufanisi wake wa kazi. Lakini pia hata kile atakachokipata atakitumia kuweza kutafuta relief ya kihisia. Ndio kusema kwamba anaweza kuwa mlevi wa kupindukia, anaweza kuwa ni mtu anayebadilisha wanawake zaidi, anaweza kuwa anafanya vitu vingi zaidi ili aweze kutuliza, apate utulivu wa kihisia. Ndio maana msemo huu unapozungumza kwamba nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke, si mwanamke mwingine, ni mwanamke ambaye ni mwenzi wa maisha.
Kumlazi mwalimu. Nilijaribu kuzungumza na vijana kadhaa juu ya swala hili la mafanikio ya mwanaume nyuma yake kwa mwanamke. Wao walichosema ni mama mzazi kwa uelewa wao, wakisema kwamba kwa mfano wakachukulia yule kijana ambaye ameenda kwenye masomo, amemaliza masomo yake labda chuo, amepata kazi, hapo hajaoa, amejenga nyumba, amenunua usafiri, ameanzisha biashara, hajaoa bado. Je, hayo mafanikio yako nyuma ya mke wake au mzazi wake? Hilo ndo swali ambalo waliniuliza. Na wewe mwalimu unasemaje kuhusu hilo?
Ninaweza kukiri kwamba inaweza ikatokea kwamba mama akawa na sehemu ya kumtia moyo kijana wake au kumwombea kijana wake na kufanya vitu vingi zaidi kwa ajili ya kijana wake, lakini hiyo haiwezi kuondoa ule ukweli kwamba mwanamume yeyote anahitaji kuwa na mwenzi ili kwamba aweze kuwa na morali zaidi, aweze kuwa na nguvu zaidi za kuweza kupambana katika kazi.
Kwa hiyo mwanamume yeyote lazima awe na mwenza wake ili kuweza kuhakikisha kwamba anapata mafanikio ya kimaisha.
Hilo ni swala ambalo hatuwezi kulikataa. Ni swala ambalo lazima tukubaliane nalo kwa sababu usipolipa nafasi na kulipa umuhimu wake, ni kwamba kuna wakati itafika tu utaanza kupata shida, kwa sababu kutakuwa na mahitaji mbalimbali ya kihisia ulionayo ambayo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akayatekeleza isipokuwa mwanamke huyu ambaye ni wa kwako wa maisha.
Swali la mwisho, wewe kwa mafanikio yako umeyapata baada ya kuoa au kabla hujaoa?
Labda niseme tu kwamba maisha niliyoyaishi kabla sijaoa na maisha niliyoyaishi baada ya kuoa kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu ninakumbuka kwamba kulikuwa na wakati ninakuwa na shida za kihisia ambazo hakukuwa na mtu mwingine ambaye angeweza kunisaidia isipokuwa mke. Kwa hiyo wakati nilipooa kuna mambo mengi sana ambayo yamebadilika, hata namna ya lifestyle na vitu vingine vingi vimebadilika. Kwa hiyo naweza nikakiri kwamba hivi nilivyo leo kuna mchango mkubwa sana wa mke wangu kwenye maisha yangu.
Shukrani sana.
Asante sana.